Mwenyekiti, mwenyekiti, ni zipi kazi za mwanamke kwa mwanaume?
Kazi ni mbili tu, kumtuliza mwanaume akiwa amevurugwa na kumvuruga mwanaume akiwa ametulia.
Kwa hiyo mwenyekiti,
Hakuna kazi nyingine. Nimefunga kikao.
mwenyekiti, mwenyekiti.
Nimechoka na malalamiko yenu nyinyi wanawake wenye vijanaume ambao vina vipara. Wewe kama ulimpenda akiwa hana nywele, na tunaamini akili ni nywele, kanyoa za juu kaacha za chini, wewe unategemea akili yake itakimbilia wapi?
Sasa mwenyekiti,
Nimefunga kikao. Ukiliona lijanamke alitaki kazi yoyote, linapenda kulalalala, ni livivu, hata kazi za nyumbani aliwezi kufanya, huyo ni malaya. Hatupindishi maneno. Wewe ni malaya mkeleketwa, malaya mzalendo, malaya kindakindaki, malaya shindikana, ni wewe hapo. He, yani wewe maisha yako hayaendi bila kulimwa. Yani wewe ni mgahawa take away, yoyote anajilia. Alafu likishaanza kuzeeka linataka kuolewa. Sisi wanaume sio wajinga kiasi hicho. Tunajua mwanamke wa kumweka ndani na tunajua mwanamke wa kumtafuta nje. Wewe jichubue, jipodoe, urudi kwenye chati yako ili uolewe. Lakini ukweli ni kwamba kizazi kimeshazeeka. Mwili wa ujana, kizazi cha kizee. Alafu unatuambia ni jasho lako, umepambana nini? Wapambanaji tunawajua na wamalaya tunawajua. Wewe ni malaya. Niangalie tu, acha umalaya. Na hata ukiacha tukuoje, wewe ushajaribu tayari. Nani anataka wazee? Wewe ni mzee, usituzuge sisi na makemiko yako.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mbona mimi hawanipendi?
Kwa sababu hauna vitu wanavyovitaka.
Nifanye nini mwenyekiti aweze kunipenda?
Jipende mwenyewe.
Kivipi mwenyekiti?
Mwombe Mungu wako, fanya mambo yako, jali afya yako.
Ah, lakini mwenyekiti.
Nifunga kikao.
Mwenyekiti, mwenyekiti, na sisi tunataka haki sawa.
Ni sawa kama tukiwapa majaribio haya mkayaweza. Jaribio la kwanza, mnatakiwa msukume guta mkiwa vifua wazi. Jaribio la pili, mnatakiwa mkizaa msisikie uchungu, mnakaza.
Lakini mwenyekiti, sisi tunabeba mimba miezi 9.
Mbona sisi tunabeba hizo zinaning'inia miaka yote hatusemi? Lakini jaribio la tatu, mnatakiwa wakati wa kuzika mnaenda kuchimba shimo na kuzika, sisi tunalia na kupika. Nje na hapo, haki pekee mnayotakiwa kuidai ni ya kushonwa barabara.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kusema?
Nitakushona.